Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, akienda kulitafuta taji lake lingine la 5 msimu huu. Unafahamu mnyama Simba yupo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara akishika nafasi yake ya pili pale, akiweza kuacha tofauti ya alama 11 na mpinzani wake. Hapa nazungumzia Simba Young African ambaye ana jumla ya alama 60 ambazo iko nazo mpaka sasa hivi juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa unafahamu kwamba mnyama Simba alikuwa akishiriki mashindano ya kimataifa, hapa nazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika, akiweza kuiwakilisha Tanzania kimataifa. Ukiweza kushuhudia aliweza kuondolewa kwenye hatua ya mikwaju ya penalty kwenye hatua ya robo fainali dhidi ya Orlando Pirates, mchezo huu ambao uliweza kumalizika kwa sare ya 1-1 ikapelekea Simba kuelekea matuta, lakini bahati haikuweza kuwa upande wao. Safari hii fainali na kwenda kucheza ni wale wale ambao waliweza kuwa kwenye grupu moja na Simba. Hapa nazungumzia RS Berkane ya kutoka Morocco pamoja na Orlando Pirates ya kule nchini South Africa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Simba alikuwa kwenye kundi kumbe la mabingwa kweli kweli. Sasa unafahamu kuhusiana na kile kitendo ambacho kilichotokea uwanjani siku ya mchezo kati ya Orlando Pirates dhidi ya Simba kule South Africa, ambapo Simba walionesha kitendo cha kama ushirikina kwa kuweza kuingia na moto uwanjani, kitendo ambacho shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa siku ya jana waliweza kutoa adhabu kwa wekundu wa Msimbazi, adhabu hiyo ambayo inahusishwa kuweza kulipa faini na huku akiweza kupewa onyo kali kwa kitendo hicho. Sasa Bwana Haji Sunday Manara ameweza kufunguka baada ya kuweza kupata taarifa hiyo. Anasema kwamba msemaji wa Yanga Bwana Haji Sunday Manara ameandika haya baada ya Simba kupigwa faini ya shilingi milioni 23 na CAF kwa kosa la kufanya mila hatarishi uwanjani, ambapo Manara ameandika, wakati wa Tanzania tunaenda kutangaza filamu kubwa Royal Tour, kuna wenzetu leo wamepigwa faini ya dola 10,000 kwa kufanya matambiko hatarishi ugenini. Yaani sisi tukitangaza nchi yetu kwa vivutio vyetu, wenzetu wengine kwa makusudi wameenda kuiambia dunia sisi ni wanga na wachawi. Unaona bana, nchi imefedheheshwa, Watanzania tumezalilishwa na mpira wetu tumeutia doa. Kama senior citizen wa taifa hili nimejisikia kinyaa kwa aibu kubwa zaidi ya kuwahi kutokea. Unaona bana, kuwahi kutokea kwa taifa. Unaona, akaendelea kusema kwamba alafu huo ulonzi wenu mliofanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, da sijui nife tu, maana aibu hii haivumiliki kwa kweli. Ipo haja wa Tanzania kuombwa radhi kwa hii fedhea tulioipata leo, vinginevyo wanapaswa pia kupewa adhabu ya ndani ikiwemo kufungiwa miaka 10 kuiwakilisha nchi. Lazima Tanzania ichukue hatua sahihi ndani ya hii aibu ili isirudie tena. Kesho nasafiri kwenda Ulaya, itabidi niahirishe, maana huko airport za wenzetu nikitoa passport tu wanajua mimi ni mwanga. Yaani mnaenda kuanga huku dunia inaona, mnakwenda kuloga bila haya, alafu wapo Wachambuzi walitaka eti tuwaige kuanga, tuige kukalia moto, tuige kishirki, tuwaige kuloga. Unaona bana, akaweza kumalizia hivyo bwana Haji Sunday Manara akiweza kusema kwamba Simba hawawezi kuwaiga kwa chochote. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.